Tuongee ukweli kabisa mbele ya watazamaji pale na mbele ya Watanzania wote. Una nyimbo ngapi za Mondi?
Nimekwambia hivi, kwenye flash yangu sina nyimbo, kwenye flash yangu sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga, sina nyimbo yake. Umeelewa? Kwa Mondi, sawa? Sina hata nyimbo moja Sina hata nyimbo moja.
ya Mondi.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Haya, kiubinadamu Harmonize amemtoa yeye kweli, alienda BSS na alibolonga, au sio? Na alijulikana neno Maria, au sio? Nani Maraika, yeye kaeka Maraika, au sio? Kitu kiko wazi, lakini alaumu kina Master J, au vipi? Lakini Mondi akamshika akamwelekeza mziki jinsi ulivyo. Ni kweli dogo ametusua, lakini Mondi alipomwacha yule mtoto hakutakiwa kumfilisi. Umeelewa? Hakutakiwa kumfilisi kwa sababu ile pale ni matunda yake, itakuwa ajivunie. Umeona? Na ndio maana hata mtoto alipotoka alikuwa bado akiimba lazima mtaje Diamond. Lakini mwisho wa siku watu wamempiga majungu ameacha. Au sio?
Amtaje Mondi tena.
Sasa hivi amtaji kwa sababu gani? Watu wameshala. Lichi nani kwa mfano Alikiba pale ametoka wasanii wangapi? Amesema kazi zao zipigwe. Umeona? Chidi jana anaojua Klaus jana Chidi. Umeona? Anasema kabisa bwana mimi Alikiba katika albamu yake ametoa na akasema kabisa kuna ngoma mbili ambazo amezipenda hata na mwenyewe angetamani awepo. Moja hapo ikiwa Utu. Sawa? Kwamba wanashukuru kwa hata ngoma na ambazo alifanya na kwa Alikiba ile na Mario kapiga Masozi, umeona? Yaani ni kitu ambacho kwa sababu ile ni kazi yake, mtu ni jasho lake, umeona? Wewe unaona kabisa amewapa chafu akina Rich Mavoko, au sio? Alafu unaenda kule baadaye mnaenda mnaharibia kwa sababu kisa yeye ana mameneja ambao wana nguvu, wameshika tasnia hii ya bongo, umeona? Kwa sababu ukizungumzia mameneja kama Fela, umeona? Babu Tale ni watu wakubwa. Wakiamua kupoteza dakika 0 tu. Kwa sababu leo tuko na mkongwe Nature hapa. Nani na nani asomjua Juma Nature? Wote ndio kufanya show bila Juma Nature. Lakini leo Nature yuko wapi?
Juma Nature hayupo kabisa.
Sasa hivi Juma Nature yuko wapi?
Yuko Mbagala huko.
Nature sasa anabebwa tu rafiki yangu. Au sio? Mpaka ikitwa show ndo aitwe afikiriwe. Juma Nature. Juma Nature kwa ukitaja tu muziki wa Juma Nature unaisikia hapo Mtoto Idi.
Mtoto Idi balayo.
Umeona? Kwa hiyo ndo lazima watu waelewe. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho ninachotaka watu wajue, muziki anaofanya Alikiba na anaofanya Diamond ni vitu viwili tofauti. Yaani wasijaribu kucompare, sawa? Alafu dogo alishikwa mkono kapelekwa kwa Bob Junior.
Diamond.
Sawa? Kwa sababu alikuwa KGT. KGT ni studio ya nani? Ya babake Bob Junior. Umeelewa? Mimi nauelewa muziki na naujua muziki.
Tueleze.
Nilikuwa na uwezo kufanya muziki. Sema sitaki mambo ya muziki. Umeelewa? Yule pale alimshika mkono akampeleka kwa Bob Junior. Bob Junior akamwambia tuungane kwa sababu lengo wote nataka tutoke. Wakati huo Bob Junior katoka India kusomea miezi 6, alienda kozi kwa ajili ya kusomea mambo ya biti. Au sio? Amekuja pale, yule pale anaenda pale kila siku anamsumbua Bob Junior. Umeona? Alikiba ndo akamchukua akamwenda kumshikisha pale. Bwana huyu hapa msaidie. Umeelewa?
Kwa hiyo
nyimbo yake ya, nani ukilala lala salama. Umeelewa? Mle Alikiba itakawepo na Alikiba alipokuja kuchukia ndo kule. Kwa nini mtu amemshika mkono amempeleka kule? Sawa? Halafu pia vipande vyake mtu katunga kaja kavitoa. Umeona? Halafu baadaye anakuja kumpakazia eti oh Alikiba hana hela ameenda kukopa benki. Hiyo ni vitu vya kawaida. Kwani wangapi wana makampuni wanakopa? Umeona? Ile ni vitu vya kawaida, ule ni ushamba. Mtoto mdogo wewe anajiita Simba, Simba kati watu tunamjua Afande Sele. Umeona? Simba ninajua Simba kwanza Simba kwa polini. Umeona? Sisi tunajua Babylon Bees ndio alikuwa anajiita Simba. Au sio? Akija nani? Akija nani mfalme wa Afande Sele ndio anajiita Simba. Au sio? Mtu mwingine tulikuwa tunajua Bob Marley kwa sababu ulikuwa unaona kabisa chata yake na au sio? Hao ndio tunajua masimba na kweli na yake ya Simba. Mondi mpaka sasa nikupe historia. Sawa? Mimi kama ningetaka kuimba, mimi ningeimba kwa sababu mama yake Bob Junior. Sawa? Amenishika mkono ameniuliza bwana mwanangu unaweza kuimba? Wakati huo Bob nani Diamond kule kashatoka, sawa? Wakati ule Mbagala Mbagala zile. Wakati ule kweli alikuwa anaimba na alikuwa na njaa kweli ya kutoka. Sasa Diamond kwa sababu kashalizika, kashapata hela, anachoimba cha maana hakuna. Sawa?
Sawa, wewe unaweza kutuimbia mtu te ukuti ukuti. Ukuti ukuti, watu tuna njaa, tuna stress kibao rafiki yangu, maisha watu mnashindwa kueleza serikali mambo yanayoendelea. Mnakuja kutuambia ati si ukuti ukuti. Ukuti ukuti wa nini? Nyimbo zenyewe anafanya wewe ushamsikia Alikiba bwana kaiba nyimbo ya mtu?
Hapana.
Lakini yule pale unasikia sijui yule baba lao, yani mwa Nigeria yule. Au sio? Nyimbo nyingi ambazo nani? Ukitaka nataka kulewa, zinajulikana, iko wazi. Lakini wewe toka unasikia wewe. Kwanza mtu kisema bwana Alikiba kaniibia nyimbo mpaka mwenyewe, yani wewe mwenyewe nafsi yako inakusuta. Sawa? Nafsi yako inakusuta. Ila kwa sababu ndo ana jina na nini fresh, atachukua nyimbo za watoto afanyaje? Sawa?
Ukiangalia kwa haraka haraka, mziki wenye makando kando uko wapi?
Kwa sasa unauliza blaza, si upo kwa Mondi? Wewe mwenyewe unaweza ukaa na familia yako, kwa na babako, mama yako pale umekaa pale. Ukakaa pale ukasikiliza.
Mziki wenye makando kando
Au video zake. Na close ile.
Waka waka.
Ile video yake ile waka waka. Alafu kipande kibaka kamchukulia naye ile. Ile kesi yao sijui ilishia vipi. Sasa mzee haya nini sasa? Unatuletea Marekani hapo, sisi hatuna Marekani, maadili yetu hayajakuwa hivyo. Umenelewa? Na ndio maana leo watu wengi wanalalamika nguvu za kiume. Sio nguvu za kiume. Hawa waliokopo juu wanatuharibia nguo zao, nguo wanazovaa fupi, macho yanaona mpaka anazoea. Kitu kinaitwa mazoea, kwa sababu ukishaona baadaye unazoea. Kweli ukienda nyumbani wewe huwezi kufanya kazi kwa sababu kila kitu unakiona barabarani. Wangejistiri kama watu wa zamani, unaona za nani? Kwa hiyo video zenyewe kwanza hazina maadili. Umenelewa?
Bwana, albamu ya Alikiba imetoka, albamu ya Alikiba imetoka. Umeonaje albamu ya Alikiba, mapokezi yake?
Mazuri. Mimi mwenyewe nimekwambia ipo kwenye bajaji. Honda nikakugongee. Mimi mwenyewe nakwambia ipo mle. Ni fresh. Yameitikiwa na bado watu wanamhitaji kwamba afanye na pia hata rap ya bongo.
Sema bwana, sema Alikiba hafanyi kolabo za nje. Kwa nini Alikiba hafanyi kolabo za nje? Anakwama wapi au lugha?
Korabo?
Kolabo za nje Alikiba hafanyi au lugha?
Kabla hujaniuliza swali hilo kwanza ulishajiuliza wewe? Kabla hujaniuliza mimi, ulishajiuliza wewe? Kuna watoto wa Nigeria, kuna mtoto mmoja kuitwa Singa, aliimba na Abdukiba. Sawa? Abdukiba akawa anasumbuliwa, anamwambiaje mimi nafanya kazi na wewe lakini namtaka kakako Alikiba. Sawa? Mnigeria huyo. Sawa eh? Kamtafuta nani? Alikiba. Na mwenyewe umeona akafanya ngoma haya. Nani wewe, nani ndugu yake P Square, nani wale wa P Square wewe umjui? Hujafanya nao kazi?
Rude.
Umjui?
Saluti.
Black Diamond au wasoto wa South huwajui? Unataka nini?
Aende Marekani.
Sasa wewe Marekani kwani wewe umesahau bwana? Wewe umesahau wakina nani kina Alakeli hapa wenyewe mpaka kabisa wanaenda huko wanasema Tanzania kwamba kuna nani? Kuna mtu mmoja Alikiba anajulikana.
Sawa, sawa, ukiangalia
wa kuitwa mimi sijui mimi ile nani ile hadithi. Umesahau?
Alikiba alienda Marekani lakini ile nafasi ya kuitumia vizuri ndio maana sasa hivi nafasi zimechukuliwa na Mondi na Harmonize.
Alikiba hajapoteza nafasi yake na Alikiba sio mtu wa kiki. Alikiba anafanya mziki wake unaendelea kuishi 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 na kuishi. Kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Sawa? Wewe ulikopo una mtoto ukaja kupata mtoto na anakuja kumjua Alikiba. Sawa? Kama alivyokopoa wazee wetu wa zamani wakina Ngurumo. Umeelewa? Kwa hiyo ndo mziki wa Alikiba. Lakini na mziki wengine kama Big G ambao unatoka leo kesho unaisha. Tuendelee muendelee kwa support. Lakini mziki wake upige usipige, lakini mwisho wa siku nafsi itakusuta kwamba mziki mzuri uko sehemu fulani. Ila kibiashara nilishasema. Kibiashara dogo yuko vizuri kwa sababu anajibrandi nini au sio? Yuko vizuri. Yule ni platinum alishasema. Mimi ni mfanya biashara, mziki sijui, ujanja ujanja. Anaenda anasoma anafanyaje? Lakini leo ukisema ufumbe macho, afu Alikiba anakuimbia. Yaani hata kama ajenda studio, mwenyewe unasikia kabisa sikio lako kama la mwanamuziki. Unajua kwamba hiki kitu kinatoka sehemu fulani. Umenielewa?
Bwana, mimi kwa kumalizia ningependa tuongee ukweli kabisa mbele ya watazamaji pale na mbele ya Watanzania wote. Una nyimbo ngapi za Mondi?
Nimekwambia hivi, kwenye flash yangu sina nyimbo, kwenye flash yangu sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga. Sina nyimbo yake. Umenielewa? Kwa Mondi, sawa? Sina hata nyimbo moja Sina hata nyimbo moja.
ya Mondi.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.